We sasa tutulie, nafikiri kumetulia. Okay, kwa majina najulikana kama Kipruto, mwanachama wa bunge la Changamwe. Mimi nataka kusema hivi kuhusu hii simu, naona imewakoroga sana. Raila Amolo Odinga jana, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, chairman of AU to be, amesema kuwa amepigiwa simu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Pia tulisikiza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisema alipigiwa simu na Uhuru Kenyatta kuwa asishiriki mazungumzo. Raila anasema amepigiwa simu na Uhuru waongee na Ruto waone venye watakomboa nchi. So sijajua ni nani atasikizwa. Tutasikiza ya Kalonzo kuwa amepigiwa na Uhuru asishiriki mazungumzo, ama tutasikiza Raila kuwa amepigiwa na Uhuru wafanye mazungumzo? Sasa hiyo ndio swali tuko nayo, lakini kwa yote tumeona ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga imefanyika. So ya Kalonzo, kwa sababu Uhuru alisema Kalonzo akiongea ni mimi nimeongea. Mimi nataka kusema hivi, nikiwa mfupi wa maneno ndio wengine waweze kuchangia. Mahali nchi ilikuwa imefika, ilikuwa inahitaji wisdom kama ile ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nchi ni kubwa, kwa sababu nchi hata ikichomeka, Kalonzo atakosa nchi ya kuwa rais. Anahitaji Kenya apigwe kura awe rais, hata kama atakuwa rais. Nchi iko imesambaratika kama Sudan, hiyo nchi yenyewe hata Rais Kalonzo hata hatukutakuwa na kura. Hakuna kitu muhimu kama amani. Sudan imeteleza saa hizi, watu wamekuwa wakimbizi, almost 20 million people in their own country. Peace is very important. So hii hatua Mheshimiwa Raila Amolo alichukua tusiione kivingine, lakini imesaidia Wakenya, imesaidia mpaka wale wana plan kusimama, wale wanataka MCA, wale wanataka ugavana, wale wanataka ubunge. Kama hakuna amani, hata hakuna mtu utasimama. John, hakuna kibarani utasimama Mikindani, kwa sababu watu watakuwa wanakimbia.
Ama wenye wanataka kukula wanatembea.
So inabidi tuangalie a bigger picture. Power is temporary but country is permanent. Kenya itabaki hapa. Serikali ndio zinakuja zinakienda. Ya Kibaki ya Moi tulipata imeenda, ya Kibaki imeenda, ya Uhuru imeenda, ya Ruto itaenda, lakini Kenya inabaki ile ile. So hatuwezi haribu Kenya kwa sababu ya labda una jealous na kiongozi mwingine. So mimi nataka kusema hivi, tunataka serikali ya kushirikisha watu wote. Hii uhasama imekuwa kwa sababu naangalia hii uhasama imekuwa kati ya Mount Kenya na Nyanza. Mtu anaweza itatua ni Mheshimiwa William Ruto. Hatoki Central na hatoki Nyanza. Yeye ndiye anaweza fanya Nyanza na Central wakae kwa sanduku moja na wakadiscuss. Na tunataka kumaliza hiyo uhasama, hatutaki iendelee tena. Tunataka Wakenya kaunti zote, Wakenya wafeel wako nyumbani. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, Eastern ilipata waziri moja. Wakati wanaangalia PS waangalie pia hiyo Eastern. Usiangalie Kalonzo, angalia Eastern. Kalonzo kama hataki, kuna Wakamba, si yeye peke yake. Angalia Eastern kwa sababu nilikuwa na expect waziri region zote zimepata, lakini Ukambani imepata moja na population yao ni kubwa. So mimi nikimalizia nikisema hivi.
Endelee bwana.
So mimi nataka kumaliza nikisema hivi. Mheshimiwa Ruto namwombea kura apige 10. Akipiga 10 mwenye Mungu atatupa after 2020, after 2032 tutashukuru. Na kitu mimi nataka kuambia wanasiasa wa wafuasi wa Mount Kenya, serikali ni yenu, mliunda na slot zenu mumepata. So kama mnaona hamtaridhika ndani, then mnaweza kanyaga nje, hatutabembelezana sana, kwa sababu slot zenu mumepata. Hatutakubali Ruto awe puppet president mwenye atakuwa na driven. Kama mnataka kwenda mweke Kalonzo, ndio mtamu direct Kalonzo jinsi ya kufanya hiyo kitu. Wanatuambia Raila akiingia kwa serikali anabomoa. Saa hizi kaunti ya Meru iko inaporomoka, sijui kama Raila yuko Meru. Kawira ametoka mara ya tatu yakitoka. Sasa hivi tunaambiwa hapa Raila akiingia kwa serikali yote inabomoka. Mwezi zuia Raila kuingia kwa Ruto na Kibaki aliingia. Gachagua akikuwa president Raila ataingia. Sasa sijui wengine mtafanya nini? Ameingia serikali zote, ya Moi aliingia, ya Kibaki ameingia, ya Uhuru ameingia, ndio hii ameingia ya Ruto. Akiendelea kwa hiyo ingine ataingia tu. So na hakuna, unajua saa hizi nimekuja kuona Raila ndio fourth arm of government. Raila ndio fourth arm of government.